Vitabu hivi vina maana kubwa sana kwa sisi magereza. Tunawajenga kiimani pia, sawa eh? Watu walioko ndani, kwa mfano gereza la mahabusu Segerea na wafungwa wote nchi nzima, wana imani sana, kwa sababu kuna kesi unaweza ukawa nayo, mwisho wa siku unamtumainia Mungu, na Mungu tumeshuhudia mara nyingi akitenda miujiza, kwa sababu anabadilika na wanaomchunguza wanathibitisha amebadilika, mwisho wa siku anatoka kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hivi vitabu, tunaendelea kuwajenga kiimani, kisaikolojia pia, kwa sababu sisi professional ni askari magereza, ni walimu, kazi yetu ni urekebishaji. Tunahakikisha tunamjenga kila idara, sawa eh? Tuna nyenzo nyingi za kurekebisha, tuna viwanda vya ushonaji, tuna viwanda vya upishi, tuna ufyatuaji wa matofali, tuna ujenzi, tuna mafundi, sawa eh? Kwa hiyo aliyoko magereza hakuna anayetoka hana ujuzi, sawa eh? Kila mtu kuna mahali yupo. Kama sio mshonaji basi utamkuta ni fundi, kama sio fundi basi ni mjenzi. Kwa mfano kwa wanaume kuna mafundi umeme, kuna mafundi magari. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanawasaidia wakija kutoka wanakwenda kuishi bila wasiwasi. Tuwe na moyo wa kusamehe. Watu wengi hawana moyo wa msamaha, ndio maana inapelekea kupelekana kwenye sheria. Kuna makosa mengine ambayo mnaweza mkakubaliana mkasameheana, sawa eh? Kwa mfano makosa mfano ya madeni, unaweza mtu amekukopesha. Wamama tunakopa sana, sawa eh? Vikoba sasa hivi imekuwa ni fimbo ya kutuchapia, sawa eh? Kwa hiyo tujilinde basi. Unaweza kukuta kwenye vikoba ulipo hawana mioyo hiyo ya kusamehe. Watu wameshaumizwa sana sehemu walizotoka. Kwa hiyo wakikukuta wewe ukafanya kosa dogo, wanaweza wakakuchukua na ukawa na wewe aidha ni mfungwa au mahabusu. Kwa hiyo tunasema mfungwa ni mtu yoyote yule ambaye Mungu amempangia apite upande huu, aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Tuwahusie vijana wetu, wasichana wetu majumbani waepukane na tamaa. Tamaa ni kitu kibaya sana, na tamaa ndio inayoponza wasichana wengi wanaingia gerezani, wanarubuniwa sana. Tuwajenge familia zetu warizike na tunachowapatia. Aidha mtoto uwezo wako wewe ni 10,000 labda kwa siku au kwa wiki, arizike nayo. Uwezo wako wewe ni 10,000 labda kwa siku au kwa wiki, arizike nayo. Na sisi kina mama tusikubali kuwa kina mama poa, tuulize. Mfano unamuona binti yako amekuja na kitu ambacho ni kikubwa, hujatoa wewe, muulize umepata wapi hiki kitenge, umepata wapi? Lakini kina mama sasa hivi hatuulizi kitu. Mtoto anakuja na simu kubwa, macho matatu, wewe mwenyewe huna, lakini humuulizi chochote. Unaona, mwisho wa siku mtoto anaweza hata we mama unaletewa zawadi, sawa eh? Mama unaletewa zawadi, unaikubali na unafurahia, mwanangu kaniletea, anafanya kazi gani? Mwisho wa siku utakuja kulia wewe na mtoto wako. Kwa hiyo kikubwa tumtangulize Mungu katika malezi na pia tujitahidi kulea familia zetu. Siku ya wanawake duniani, kauli mbiu inasema haki na usawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kufikia dira 2050. Yaani hiyo 2050 afike mwanamke wa tofauti, sawa eh? Kwa hiyo tujitahidi kuishi kauli mbiu. Kwa hiyo kina mama tunawakaribisha sana. Tujiombee sisi wenyewe, tuombee familia zetu, tuombee vizazi vyetu kwa ujumla, wazazi wetu, kila mtu, sawa eh? Tuwaombee kina baba pia. Kina mama tusiwe na visasi. Visasi pia vinasababisha wamama wengi kuja gerezani. Tuzungumze, kila unapopata shida zungumza, sawa eh? Umeona baba akakukosea, muulize, usimuweke. Pigo la mama moja, baba hayupo, sawa eh? Kwa hiyo unavyozungumza ile hasira unaiondoa, lakini utakavyoweka hasira sana, siku ukimshika baba, dunia yote inashangaa. Kwa hiyo jamani, tuepukane na hasira, tumtangulize Mungu katika kila jambo, tulee familia zetu. Nawashukuru kwa kuja, asanteni sana.
Siku zote tunaambiwa tutoe katika imani ya kila mmoja wetu. Unachokuwa nacho wewe hata kama ni kidogo, kuna mwingine hana hata hicho ambacho anacho. Kwa hiyo unapotoa tunaambiwa Mwenyezi Mungu anakubariki zaidi. Kwa hiyo hicho nafikiri ndio kikubwa zaidi katika yote. Lakini mwisho wa siku kama chuo cha utumishi wa umma Huwa tunatakiwa turudishe kwenye jamii. Sisi tunawatumikia watumishi, tunawatumikia Watanzania wote kwa ujumla. Sasa katika kuwatumikia, miongoni mwa kuwatumikia ni pamoja na kuwapa misaada kama hii ambayo leo tumeifanya.